Through 0748 999 111. If you're just waking up, if you're just wondering what all the buzz is about, Arsenal have won the Premier League. And when we come back,
No, Arsenal have been assisted by the VAR to win the Premier League. State it as it is, Joe. Be factual. Be professional.
Professional, unaona kwa ile trophy yao wataandika kuwa ati Premier League won via VAR or via West Ham in the 19th minute.
But we know it. We know it, Ama.
Wataandika hivyo West Ham number 9, 19 wataandika hapo.
Ama we don't know it. See, we know it. See, we know it. And you have mentioned incidences where wanafaa inafaa ikuwe sahi negative 10 points.
You've mentioned the incidences, but ni sawa.
And we know it.
Umemention the incidences. Does that change the fact that they are champions?
Maybe my champion is Manchester City.
Hey bro, watu wa Chelsea wasikusikie ukisema hivyo. Hey,
They've won the league if VAR decided to play football squarely.
Let's go to our lines. Hello, SportyFM. Hello, yes.
FM. Yo, vipi?
Poa sana bana.
Naomba usalimie Hesbon.
Niko salama. Siko hata salama.
Naitwa Kolo, niko Mombasa.
Yes, Kolo. Ehe, Mombasa kuko vipi?
Mombasa kwema. Mwanzo, mbona hivyo vipindi vingine haviji? Mnaweka muziki siku zote hii wiki.
Kumekuwa na tashwishi Nairobi ya transport kidogo.
Oh.
Jana na juzi, yes.
So leo zipo?
Leo zipo.
Leo tuko ndani kabisa.
Ah, okay, sawa. Sasa
Ehe.
mimi ni fan wa Man United.
Yes.
Mwanzo pongezi kwa Arsenal kwa kushinda. Kwa kushinda kikombe baada ya miongo miwili na miaka kadhaa.
Mtoto mdogo ashakomaa.
Miongo miwili na miaka kadhaa, kongole kwao kwa kushinda.
Aha.
Lakini sioni chenye wamefanya chenye watu wengine hawajafanya.
Hey, ndugu yangu.
Sasa Washerehekee tu polepole, washerehekee polepole, vitu vya kawaida hivi baba.
Kivipi?
Hawajui hata vile zinafanyikaga. So si tushazoea kila mtu mwingine ameshinda zake.
Kongole kwao.
Ni kama tutawafunza kubehave.
Naona social media pia imefurahia kuambia congratulations kwa mara ya kwanza.
Aha. Ah, kwa mara ya kwanza kwa social media.
Bana.
Because that last time walishinda kukuwa na social media.
Congratulations kwa kuwa machampions nimeona. Naona huku t-shirt zimejaa sana, kila mtu ni wa Arsenal. Mpaka jirani yangu kumbe anakuanga wa Arsenal na mimi sijaijua bana.
Oh.
Mafans wa Man City wamerudi kwao.
Nimeona watu wamerejea nyumbani.
Eh? Watu wa Man City wanarudi nyumbani.
Mpaka wenye huwa hawavai jazi, hawajaivaa jazi yote, lakini leo nimeona wamevaa Arsenal. Sasa nashangaa walikuwa wapi hao?
Walijificha wapi jameni?
Hao wamejificha wapi?
Haya, sasa basi, thank you so much for your call. Remember our number 0733 222 105. That's our WhatsApp number. Also, you can call us through 0748 999 111. Arsenal are the Premier League champions.
And you're joined by Nyamari Hesbon.
Hesbon.
Yes.
Furahi tu. Furahi uko na uhai.
Yeah, I'm very happy niko na uhai. I'm very happy that I got to see Chelsea win yesterday against Tottenham.
Yes.
Yes, Joe?
So for you, that was your main event. That was the main event.
Yeah, that was the main thing happening. And
Chelsea winning against Tottenham and making Tottenham fight for it in the last days of the Premier League.
yeah, and also there's a big game tonight. That is the Europa League final. That reminds me when we played against Arsenal. I think I was telling you, eh? That was Arsenal versus Unai Emery was the coach then. And we know what happened. They can tell us, Arsenal fans.
But I like the fact that you're going back in history because you said everything is not reference of history. Then what's happening today? What has happened today, apart from Chelsea winning against Tottenham?
What happened today?
Yeah, or what happened last night at about 10 a.m., 10 p.m.
Today we kicked off the morning with the kickoff, of course, on SportyFM, and with our great listeners listening to us and sending us the texts on our number 0733222105 on our WhatsApp number, and call 0748 999 111. What do you mean? What else happened?
Phil amesema Hesbon amecatch feelings. I can create a 10-minute video Arsenali wakifanyiwa mbaya seasons mingi before akubali tu. Umecatch.
Sijakatch, I think I'm just stating facts as they are.
Arsenal have won the Premier League, but agents against Arsenal even were calling us as early as this morning, and this is what Wanjala had to say. Wanjala, vipi?
Poa poa.
Nasikia ile furaha uko nayo sio ya mchezo.
Hakuna, hao ni one term.
Bas! Bas, waambie.
One term.
Waambie.
Producer, umesikia?
Ati ni nini?
Ni one term.
Ati ni nini?
Arsenal ni one term.
Bas, wewe unaijua sasa.
One term ya kuibiwa, one term.
Wanjala said it as it is. Asema Arsenal are not going to win another one. We enjoy the next season. By the end of next season, there'll be another winner.
Yeah, because the next time they're doing it is again another 20 something years. I think by then takuwa na a very big family already.
Hesbon, umeambiwa hapa, and you know what? Yeah, today by the way you have taken the trophy. Rogue Agent hapa anasema, I thought Nicolette was our biggest hater. Damn Hesbon, what's wrong with you? How can you hate on Arsenal that much?
What do you mean, what's wrong with me? I'm not hating on them. I'm just stating facts.
These guys have won the Premier League.
That, but
They have won more Premier Leagues than Liverpool in terms of Premier League season.
if it were not for VAR to intervene, and I think I saw the chief wa EPL talking about at they're expecting after 6 seasons we have a new winner, and we were seeing it.
Let's go to our lines. Hello, SportyFM.
Halo, halo.
Yeah, tunaongea na nani?
Nimejaa ngori, si Gideon mwenyewe.
Gidi, vipi bana?
Bwana sijapona tangu tuibiwe na Man City.
Bana, VAR kamu ulinyoa?
Bwana, hata nguvu ya kunyoa bado sijapata.
Bana, ulipromise bana.
Lazima unyoe bro. Ulisema wakishinda unanyoa nywele.
Si sasa kesho nikipiga simu,
Ehe.
kesho natuma hadi picha sasa mtaona.
Najua tuko na before and after na ulisema.
Sasa after inakuja usijali.
Kesho eh? Hello?
Alafu
Ehe.
Vinyozi zinafungwa.
Hello, hatuja kusikia hapo, umesemaje?
Nasema si unajua hata maandamano imekuwa vinyozi zinafungwa.
by the way.
Sasa leo zimefunguliwa. So kesho tunapata photo.
Sasa leo zimefunguliwa. Sasa Nicolette ameenda wapi?
Nicoleta ameenda kupumzika kidogo, atarudi.
Mbona hiyo Nicolette inakuja tu Arsenal ikibeba ligi?
Sasa
Hata sisi tunashangaa.
ehe.
Sahii wao na Hesbon nilikuwa nataka waongee vibaya kuhusu Arsenal.
Wameshindwa bwana. Hesbon ametoa hapa pointi 10 ati mbona Arsenal wafai kuwa wameshinda. Na zote ni za VAR, penalty, mara nini?
Yo,
Yes.
kuanzia saa hii ita Hesbon ati nini Hesbon, Florentino, Nyamari Perez.
Hesbon Florentino Nyamari Perez.
Kuzana complain tu ka Perez bwana. Perez pia ati Barcelona imebeba ligi ni corrupt. Wasipobeba wao.
Ehe. Thank you for your call. Hesbon Florentino Nyamari Perez.
Please, I'm stating facts. Acha sasa nikusomee. Arsenal, remember, this is a stat that's provided on a Sporty TV app, and it's the truth. Arsenal are the only team in the league this season And remember, we only have one game to go that have gone the entire season without conceding a single penalty or receiving a single red card. We can look at the league this season, games zote za Arsenal. Tell me kama utapata incident that deserves to be a red card. As recent as game ya Burnley juzi. Tell me how that was not a red card.
And fans are still sending in the voice notes, and they're still calling through 0733 222 105, 0748 999 111 is our call number. There's one that was sent here, nikaambiwa nikuchezee this specifically.
Yo, watu wameamka sasa. Denver hapa, Denver the champion, the champion. We know who we are. We know who we are. Champions of England. We know who we are. Yes. And it feels even sweeter. It feels even sweeter that Hesbon can complain that, oh, tulibebwa. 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 Tulibebwa hadi tukabeba. Yes. Hizo miaka zingine zote zenye tulikuwa tunasema tuliharamiwa, hizo miaka zote zenye zilioliwa na nzige, tulibebwa, tulibebwa this season na tumebeba. Yes. Leta hizo incidences zote zenye tumepull, sijui mikono za goalkeeper, hizo incidences zote zenye tungepata red card, leta hizo incidences zote zenye mmetwita aje Corner FC, we don't care, we know who we are, champions of England.
Denver amekuambia leta hizo incidents zote, tumebebwa lakini tumebeba. Hivyo ndo amesema.
Champions of Europe, you'll never sing that.
Yani wewe unaimba stories za Champions of Europe.
Champions of Europe, you'll never sing that.
If you're just tuning in, right about now, Arsenal are champions of England, and I'm telling you, more messages coming through here. Also, still Denver akisema diabolical saying Man City are your champions yet. 115 charges are yet to be determined. Napenda hii wivu. Ukimaliza kuzusha, Arsenal are champions. Hiyo imekuja direct to you, Hesbon.
Mi sizushi, mi nasema tu the reality.
Na akaendelea akasema haki hawa maGen Z. Hesbon in his football conscious life has seen Chelsea lift the same number of EPL trophies as Arsenal, just one. Tangu uzaliwe.
What do you mean? Mi nimeona.
Tangu uzaliwe umeona tu moja peke yake.
Nimeona. No, nimeona kadhaa.
Hey, wewe ni mkamzae hivyo. Hiyo ya 9 years ago, prize money Arsenal inapata sahi na ni kama double ile ya Chelsea ilishinda. So in literal senses yetu ni more valuable.
Umepewa share.
Ye ni fun.
Ah, yeah, Arsenal fans.
Ye ni fun.
Hey.
And then also here we have also another caller. Chris Dennis hapa amesema ni aje, but who am I not to banter? For the first time Arsenal can now tweet, send a Gmail, post on Instagram and FB, damn, even Snapchat it. Because iko your time. Mind you, hizo City have been around for over miaka kedo 20. But anyways, congratulations again. Alafu Nyamari has the guts to banter. Really? A Chelsea fan? Bana, you earned 4 points in almost 3 months.
But imagine in our worst season we still played in a final. In our worst season we still played in a final.
Bana, you earned 4 points in almost 3 months.
As United fans, we have remained as the banter club. Tutawachekelea every single day as United fans. 13 years have gone by, you're still not winning or challenging to win the league.
Is London blue or red?
London is forever blue. Will forever remain to be blue. As long as people have never played. Imagine people have never played in the Club World Cup. They don't know what that is.
They will play it in 2029.
Sahi hadi wamechange format. They're not aware.
Arsenal will play it in 2029. Angalia vile umeshake kichwa. Yes, at least na amesema, but you know what, Bana, you earned 4 points in almost 3 months. That is Chelsea. By the way, 9 years ago ulikuwa unasumbuana na potassium permanganate.
Hapa nayo kuna ukweli. Hapa nayo kuna ukweli.
I love that. 0733 222 105 is our WhatsApp number. Also, you can call us through 0748 999 111. Ingine hapa, and I love how fans wako hapa. Rogers anasema Max Dowman hata hajapata ID but has won a league title ahead of Bruno Fernandes.
Kazi ni kucelebrate 20 assists.
People are celebrating winning the league, but some are busy celebrating 20 assists. What happened to shame?
And out of those 20 assists,
Saizi ni kujishikilia pale unaweza jishikilia.
And out of those 20 assists, only 8 are open play assists. Hizo zingine zote pia nyinyi ni kona FC by the way. Hamwezi kama mkiita watu set piece FC na pia nyinyi mna score from set pieces.
Bro, shida yako ni na Arsenal na Chelsea. Umesikia mtoto wa Man U hapa amesema kwa shida ya Arsenal that Arsenal wameshinda. Wewe mauchungu zako.
Mtaongeaje na pia mtaongeaje pia na nyinyi wagonjwa?
Si ugoje kwanza uone kama utaqualify for Europe at least.
Staki. Staki.
And then hapa other messages coming through. Faith hapa aliona akasema wewe tumeshinda, tulia, we are champions. In fact Chelsea watuambie wamekuwa wapi 9 years kushinda Premier League. Alafu wachana na mambo ya tumebebwa. Mbona nyinyi mkubebwa? Gerald Gerera, haya. Tukue na heshima hezi. Umeambiwa hivyo.
Heshima na nawaambia ukweli. Ukweli inauma, si ndio?
Ah, Hesbon. So many more coming through. Even there's one that is here. Let's listen to this voice note right now.
Oh dear Lord, the peace has been disturbed. Sijui tutapitia wapi, sijui tutakaa wapi, sijui tutaishiaje, but at least for the first time wanaweza tuma voice note waseme wameshinda ligi. Sawa tu.
Bro, people are suffering, bana.
Ni ngumu.
Ni ngumu bana.
Ni ngumu.
Mpaka wametoa machozi.
Ni ngumu.
Ah, our producer is a Chelsea supporter. Sam amesema ambia watu wa Arsenal waache kuflash. Hii ni station kubwa.
Wewe mafans wa Arsenal, hamjapewa nini?
Ah. Bana, hebu acheni kuhate on Arsenal fans.
Hamjapewa bonus bado?
Ni nini shida sasa? Wameshinda, sisi wengine lazima tukubali. Tujapewa airtime.
We also live on Facebook. Naona Kiiru Pius anasema listening in from Nyandarua County.
Yes.
Alafu kuna Wilberforce wa Kongoba anasema watching live. Alafu naona pia kuna Ngendo Kiruye Bernard anasema watching from Kisumu. Arsenal oye, the dry spell is over. Alafu anaitwa King Smile anasema next season we'll make sure Arsenal is a one term champions.
Nani huyo amesema ati itakuwa one time?
King Smile. Anaitwa King Smile Rome. Alafu kuna mwingine anaitwa Hesbon Mchelsea. Kumbe kuna another Hesbon. Huyu is Mchelsea.
Hesbon Mchelsea, bro, hizi pseudo accounts zako tunakujua. Tunakujua ni pseudo account.
Huyo si mimi. Anasema Embakasi wako live. Yes.
Let's go to our phone lines. Juu sasa producer amefungua another can of worms hapa. Usikia vile producer ameongea mbaya. Let's go to our lines right now. Hello, SportyFM.
Jo.
Yes.
Ni aje hizi?
Poa sana.
Sasa. Hello.
Yes, tunakusikia.
Yeah, tunakusikia.
Nataka kujibu hii Amu. Naona anataka kunichokora, ananitibua tibua sasa hivi.
Amekuambia nini?
Kuna kitu mbaya ameniambia, ameniambia fulani na Kiarabu, sitaki kuisema. But sasa acha nimjibu. Unajua huwezi shika milioni leo na jiite milionea.
Fact.
Acha ikuwe mazoea yako.
Fact, zoea, yani zoea pesa, pesa ikuzoee.
So mnataka kusema hizi mara nne wameshinda hawajazoea?
Acha ikuwe mazoea.
Hawajazoea.
Once in a blue moon, eh?
Ni once after 22 years.
But wameshinda 4 times.
Say the world is changing. Corona imekuja ikaenda.
We, Jo, do you know the last time
Utawakompea na Leicester City? Utawakompea na Leicester City?
in fact,
Huwezi? Hawezi wakompea na Leicester City?
ngoja Jo, ni nini?
Ongea, ongea, ongea.
Unajua wakati Leicester waliwin hii kitu, at least competition hakukuwa na haramu.
Yes.
Hawa sio wana win tu na haramu tu dunia mzima tukiona.
Ile Leicester kila mtu alinua mkono akasema that was deserved. Hii tuko na issues.
Lakini unajua achana nao, unajua hawa ni kama ule ushaipeleka mroro fulani, umemtoa mshahara huko, umempigisha kanini day ya kwanza. Amejikuta mmempatia pale menu, amechanga, amesikia wewe umeitisha machiki pia ameshikilia na amesahau anatumbukiza mikono ndani, ajui atakutumia fork.
Haezi tumia fork and knife.
Yaani hivyo ndio mmesema juu ya Arsenali?
Si ndio hao sasa.
No, hawa ni wakukam.
Kama ikiwa sio wamewin title, they're still flashing on air. Hiyo ni nini?
Hadi wana reverse call jameni.
Hakuna mtu ame reverse call.
You see?
Hiyo ni uongo mmeanza.
They're just embarrassing themselves.
Hakuna fan ame reverse call. Hiyo ni hesabu zako hizi Wameanza.
Wame reverse. Wacha kuwatetea.
Waambie.
Wacha kuwatetea. Na uambie na tunataka kuona kwa barabara, na si eti tunaona kwa barabara na maashos. Watoke na Malexus tuwatambue, waache kutusumbua sumbua.
Bas.
We. We.
Hey.
Umesema ati watoke na Malexus, eh?
Kuna hate alafu kuna Nash.
Na kuna Nash.
Kuna mwingine hapa anaitwa, let me get the name. Anaitwa Boniface Ombati, anasema, "Good morning SportyFM. Ni sawa sisi ni one term, but one term with power. Do you remember when Gabu dedicated to us the song End of the Road ya Boyz II Men?
Yaani mpaka naikumbuka.
Now today chezea yeye You Never Knew by Busy Signal. Producer."
Producer, ndio kazi kwako. You never knew right there. Ah, another call is coming through. Nakwambia leo Hezi, hauna bahati. Hello, SportyFM.
Oi, Joe.
Hey, yes.
Nauliza aje?
Yes.
Umesema ile kitu utaikata moja moja. Juu nasikia wase wote wenye walikuwa na support Arsenal walikuwa wanasema hii kitu ikiwin, whether you have a lock or rasta, lazima zishuke.
By the way, Joe, tuambie.
I have no idea what you guys are talking about. Mimi ni mfano wa Manchester United, zangu zinabaki pale zipo.
But you have been supporting them. You cannot be a Manchester United fan if you are supporting Arsenal.
No, I have been I have been talking professional way because I have to be the host.
Professional. Hata sisi we talk professionally.
Sasa kama Hesbon hapa ataongea.
We talk professionally.
No, you don't. You hate on any team.
Even AZ, he was an sport
Hata Hezi wakati wakishinda Chelsea nilikuwa nawaambia congratulations.
But hata AZ is a sport enthusiast. Sasa inakuwaje tu wewe tu ndo unaingia?
Sports enthusiast aje mtu amesema hapa ati manze wamebebwa FC. How do you talk like that?
Na si ni ukweli?
That's ni ukweli, like it's facts.
Si ni ukweli, Joe?
Out of 20 calls tumepata leo asubuhi, ni wewe tu na Hezi mmekubali hiyo story.
Ah, wapi, si kuna nani Wanjala.
Unajua, for us, what we are just going to do,
Na Wanjala ameanza one time, hiyo ni 3.
I think what we are just going to do after mobilizing or collecting these signatures, the next move tunataka tutafute wasee, tuchange do, tutafute baba men wa kungoje pale archive.
Yes. Yes.
Wamshike hivi nyoa, nyongolo anyoe nywele.
Kate zote.
Bro, just because I've spoken the truth that Arsenal are the champions na tumekubali sisi wote. Shida iko wapi?
Unajua huyu Joe hata nikimwangalia fiti,
Sikia, sikia, sikia.
huyu naona ni kama nyumbani ni huko San Marino huko.
Bas, umejua. Alikuwa anaishi huko I think ni 7 years ago, si ndio?
Yaani being objective imeleta hii shida yote.
Hakuna objectivity,
Hapa
You're not being
Joe.
kuna objectivity,
objective.
We are also very objective when we
my friend.
It was just being biased.
tell you.
You're being biased.
Yeah.
How am I being biased and yet Arsenal have won it? Mkikubali msipokubali wameshinda.
But you're also being objective tukikwambia the incidences that VAR favored them.
Yeah.
Na mimi nimekuambia on this other side wewe una support Manchester City wenye wako na 115 charges. Counter an argument with an argument.
So you want to say that the 150 charges are already, it's case over for them?
It's not over.
They are innocent until proven guilty, ama?
They are guilty until proven guilty.
Hizo 115 charges.
Uh-huh.
Zina uhusiano gani na officiating?
No, but mmesema ati kama ni hivyo basi hata Man City wa face the full force of the law. Na mimi nimesema at the end of the day, Hesbon amesema hiyo game ya West Ham, Hesbon amesema hii game ya juzi, umeongelea hiyo game ingine whereby the penalty Odegaard alikuwa anacheza basketball.
Ile in fact hawa say hii season walianza tu hivyo, walianza tu na day one. Ile kitu Saliba alifanyia ule mtakishi wenyu huko kwa goal.
Ehe.
Imekuwa tu hivyo throughout the season.
Si ati tunaweza sahau, we can't forget.
Those people have been playing rugby.
So let's do this.
That hiyo ilikuwa futa.
Rugby na basketball all together.
Nash na Hesbon fanyeni hivi. Launch a complaint to the PGMOL and to the FA.
I'm doing that, by the way. I'm doing that.
Mkilaunch hiyo complaint kwa hawa watu wawili, then
You have read my mind. I'm na draft nini sahi hapa.
usiandikie SDT, utapoteza wakati.
Ah ah.
Enda kwa PGMOL na FA.
Lakini Joe, acha nikwambie ukweli.
Ekeni complaints huko.
And the Court of Arbitration of Sports naandika hapa.
Joe, acha tukwambie tu ukweli.
Ehe.
People are so bitter with you outside here. Watu watasumbuliwa na bei ya mafuta, wasumbuliwe na Haram FC and you still want to support them.
Alafu yeye anakuja kutuambia hapa.
Ile uchungu watu wako nayo
I'm not supporting them. Mimi, I am being objective. They have won the title. It is what it is.
Joe, utashikwa hapo nje.
Kuna national fan. Kuna national fan, eh?
Aya. Hata
Nash.
Nash, nikishikwa ndakupigia simu nikuulize.
unajua you're still in the united opposition.
Nikuulize constitution yangu, my rights ni kukuwa protected. Bas.
So if you just want to practice your right, Enda huko kwanza kwanza we, nani Ezi?
So I'm going to be objective.
Yes.
Do you know hii Arsenal, hata ukitafuta origin ya Arsenal haipatikanangi mahali popote huko UK. Have you ever noted that?
What do you mean?
Tukitrace down their roots.
Hawajulikani walitokanga wapi, yani walikuja kujanga tu hivi hivi tu, ukiwatafuta wezi. Like Chelsea tunajua ukitaka Chelsea you just go west side of London. Hii side ya north tunajua ni Tottenham. That other side tunajua kuna Fulham. Hawa sasa kwao authentic yao ni wapi?
Wanafaa watuambie.
Walianza kwanza South East London, alafu ndo wakaenda North London.
Na Haram.
Ati na haram.
And by the way, these people kutaka kujua wanakuanga haram.
No. No.
If you go back to history,
And they relocated there in 1913.
But the good thing is we are approaching World Cup. Sasa, by the way, it's high time to put all of our attention for World Cup. Now acha ni mimi as a PSG fan. Guy mwadhani.
Unasema Budapest 30th. Na unajua ni mapema 7 p.m.
Sasa unaona Nashke umefanya mpaka sasa Radula ingie studio.
Hello.
Because sasa imekuwa shida sasa.
Ebu Wezi, ako wapi?
Hello. Yeah? Who is this?
Boss lady.
Yes. No. Boss lady champion. Address me with respect.
Ah, you're the champion. Unajua we nikiongea na wewe, acha kwanza nitoe kofia.
We are the champions.
Manze, it's been a minute, Jo.
First of all, Hesbon, you're fired. Please
Why?
Since muwin hiyo kitu.
Huh?
Unajua ile ya mwisho yenye mliwin, nakumbuka ule jamaa akipiganga ule msee wa Cameroon makofi alikuwa anaitwangaje?
It doesn't matter. The fact is we are champions now. We are champions now.
Lakini
That is all that matters.
What I know, the last time mimi kuongea na Radur, it was almost 20 years ago. Na mkakaa hiyo miaka kama mbao kama mjashinda. Tena leo nimeongea na wewe another 20 years.
Imagine hata mimi nimegrow up, hadi niko na ndevu sahi.
Fact of the matter, wameshinda, sasa tutafanya nini? Hamwezi chukua title. Hatuwezi chukua title.
Another 20 years loading.
We are talking about today.
Another 20 years loading.
We're not talking about yesterday. We're not even talking about tomorrow. Right now, this minute, Arsenal are English champions.
Okay,
We have beaten every.
Have your
By the way, we can't even hear the haters. Hesbon, we can't hear you. We can't hear you.
Champions of Europe, you'll never sing that.
We can't hear you.
The day you sing
1 week.
Yeah.
10 days.
that, the day you sing that, no, you can address me.
10 days.
No, you can address me.
Thank
Sahi,
By the way, we can't even see you on the table.
you so much for your call.
Uko wapi?
Champions of Europe, you'll never sing that.
Do you know, for the first time since I've known Carol, this is the first time I'm with her in studio.
Actually, this is the first time I'm
Yeah.
We have never done,
with her in the studio.
We've never been in studio together?
never, never in the close to 10 years that we have known each other.
Why not, Joe?
But for the first time, there's a caller actually who said earlier on, thank you, SportyFM, for opening up possibilities. You opened the first sports 24-hour radio show, and now Arsenal have won the Premier League.
We are the good luck charm.
No, VR imewasaidia. Just state facts.
No. By the way, you can't even...
Now that she's here, sumpatizo 10 examples.
No. He can't even talk. He can't talk about VAR.
But I'm telling you the truth.
There's a Hesbon.
There are incidences that we have on record.
Hesbon. You see, the problem is you're a child. And the problem with being a child is you can't remember how
Yeah.
titles have been won in the past. Do you know how many titles Man United won on Fergie time? But what did we do?
That was then. There was no VR.
What did we do?
There was no VAR then.
What did we do at the end of the season? What did we do? We said congratulations. Because you have gone through 38 games. It's not one number 19 that makes an entire league.
But there are many incidences.
We've gone through...
It's not one. It's almost 10.
No. Do you know, first of all, we'll still win on Sunday.
When you're not, which Sunday?
So, on this weekend.
Oh, this weekend. Okay.
This weekend we'll still win. So whether or not the West Ham results ended differently, we would have still won the league.
You wouldn't. If you think there was also the Everton.
Because City fumbled.
There was also the Everton. The Everton. There was the Bournemouth. There was the Brighton.
If you start breaking it down like that, you will find an incident for every single thing.
It's incidents after incidents.
There's a season we lost because Newcastle were given a goal after it went out. Do you remember that season where we lost?
That was only one incident. Yeah, I remember that incident.
Yeah, but we lost by what? 1-2 points.
After a ball went out and came back in, but we sucked it up and we congratulated the champions. Be a man. Congratulate the champions.
I'm not going to do that.
Who, incidentally, since the Premier League...
Then maybe you're not a man.
My champions
Oh!
are Man City.
Who, incidentally, since the dawn of the Premier League, have won more Premier Leagues than Liverpool.
Thank you.
And you can't. Here's the thing. You don't want to be objective. Me, I'm going to be objective.
But Chelsea have more.
Wameenda, wameenda nayo.
And London
Hey, bro,
You know, the worst part,
will remain to be blue.
bro, bro.
And London will remain to be blue.
Chelsea's not even in the top four. How is Hesbon in this conversation? Chelsea's not even in the top four.
Let's go to our phone
Wait, have you guys ever played in
Where
lines.
the World Club World Cup?
First of all, wait, guys.
are you?
Hello, SportyFM.
Yo Saina.
Yes. Tunaongea na nani?
Gabu hapa ni aje?
Gabu, vipi bana?
Niko poa.
Tuko
Esbon.
Yes.
fiti kabisa.
Salimieni boss hapo.
Ako hapa.
Gabu! My name today is Champion of England.
Hi, sasa. No, nimesikia Nasha akisema was 20 years back. The last time niliongea na wewe, hata nilikusikiza, ulikuwa na Githinji. Was almost 24 years, 25 years ago. I will never see you this happy. Yaani kumbe unakonga na furaha hivi hata wewe boss wangu.
Ndo nashangaa, hata mimi nimeshtuka.
24 years.
By the way,
Yaani sijawahi kuona kumbe hata unakonga na furaha hivi.
Hadi ako na sauti leo, sikia.
Gabu, 24 years ago walikuwa wamezoea kuzishinda.
we have celebrated.
Walikuwa wamezoea kuzishinda hiyo wakati.
Hadi
So walikuwa na celebrate hivyo.
I
mayo mayo.
celebrate for Gor Mahia, so I've celebrated. And by the way, we're going to get the double.
Hey.
Arsenal and Gor Mahia.
Na haramu na haramu na haramu na haramu.
Haram, haram football.
Haram na haram.
And they're going to give VAR a medal, by the way.
Kwanza
Yes, boss.
Joe inafaa uko na security ingine tight sana.
Juu nimekuwa objective, bro, na nimesema ukweli.
Joe is not the one. Hesbon is the one who needs security.
Mimi kwanza hizo locks mbili za mbele hizo nilishasimamia, hizo ni zangu.
Hizo ni wewe unanyoa.
Mimi hizo natoa hizo mbili.
Does
Anyway, ni sawa.
Gabu, ulipona kwanza, ulipona kwanza.
Congratulations. Yes, boss. Yes.
Ulipona kwanza?
Ulipona?
I'm okay. I'm okay.
Ah, good, good. We are happy that everything went well for you.
Gabu, sema tu congratulations. Be a man.
Congratulations to Arsenal.
Thank you very much. It's been accepted.
No, you know Arsenal winning. Unsikiza, you know Arsenal winning. Mimi kivyangu mimi it's like convincing me Tyler Perry is a man. It's like ni kitu sijui hizo vitu mnaniambia. Anyway, good day.
Deal with it. Good day. By the way, just deal with it.
22 years later, how is it?
Just deal with it.
How is it 22 years later?
It's a good feeling, Joe. If now I've come down, it's a very good feeling. I wish I could be humble, but I can't because we have beaten 19 other jokers, starting with City and then the team that is third.
Wow. Wow.
And
Sikia.
We uko 8th, watu hujafikiwa.
Sikia kiburi.
these guys are eighth. I don't even know what's happening down there.
These guys are
I can't see that far down.
But you know you're addressing a world champion, eh?
Ah.
This is Chelsea.
Yeah.
Who did you play in the World Champion? They played what?
PSG. PSG.
Mamelodi Sundowns, do what?
You're going to face PSG in the final.
What?
You'll tell me that.
Alright, guys, hands, hands, hands.
What is PSG?
Hakuna mapigano.
What is PSG? Arsenal are champions of England!
Champions of Europe. You'll never sing that.
Until next week.
And to all fans, you know what? Get this. And just because of that, she sang it. Let's just listen to it.